السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ikhwani fillah, katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia vita vya Badr na bado tunaendelea katika kuangazia vita vya Badr, na leo hii tutaendelea na msururu ya majina ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahabi ambao ridwanullahi alaihim waliuawa katika vita vya Uhud. Tuliweza kumwangazia katika darasa iliyotangulia Abdullah ibn Haram ambaye ni babake Jabir ibn Abdullah. Tukaeleza namna alivyouawa na maiti ya babake ilipoletwa baada ya mapambano kuisha. Kisha Jabir akataka kumwona babake, wakamkataza kwa namna alivyokuwa amekatwa katwa. Baadaye alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka Jabir kumwona babake, familia yake ilimkataza, alimwambia usimwangalie kwa sababu amekatwa katwa vibaya. Baadaye Mtume akasema, kwa nini mumkataza? Wacha muone babake. Ikafunuliwa, Jabir akamwona. Wanawake katika familia ya Jabir walipomwona Abdullah ibn Haram babake Jabir ibn Abdullah wakaanza kulia. Kisha baadaye Jabir akawa na jukumu la kuangalia dada zake ambao walikuwa wameachwa nyuma na baba yake. Na Jabir alichukua wasia vizuri, kwa sababu usiku wake kabla kufa, kabla mapambano, wakati wa giza, Abdullah ibn Haram alimuita mtoto wake Jabir, akamwambia na kuhusia, akamweleza namna anavyompenda. Asema, hakuna mtu nampenda duniani baada ya Rasulullah kama ninavyokupenda wewe. Nachokiomba kutoka kwako ni ushikamane na dini ya Allah. Nachokiomba kutoka kwako uangalie dada zako, na nachokiomba kutoka kwako, mimi niko na madeni, nikifa fanya bidii niweze kulipiwa deni hizi. Na ikawa hivyo hivyo, Abdullah ibn Haram akauawa. Alipouawa Jabir ibn Abdullah, ikawa ni jukumu lake kuangalia dada zake, na ili kupata usaidizi Jabir akaoa mwanamke ambaye alikuwa ameolewa kabla hapo, na akawa yamsaidia katika kulea dada zake, kiasi cha kuwa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Jabir, nimepata habari umeoa, nieleze ni bikra ama ni mwanamke alikuwa ashaolewa kabla hapo? Akasema, ya Rasulullah, nimetafuta mwanamke ambaye alikuwa ameolewa kabla hapo, sikutafuta bikra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, halla tazawwajta bikran, kwa nini hukuoa mwanamke au binti ambaye ni bikra, ambaye utapata kukaa naye vizuri, tulaibuka, na utapata kucheza naye na acheze na wewe? Akaeleza sababu, mimi ndoa hii sikuangalia maslaha yangu, ndoa hii nimeangalia maslaha ya dada zangu. Sikutaka kuleta msichana mdogo baadaye aanze kushindana na dada zangu, ama dada zangu washindwe kumheshimu. Nimetafuta mwanamke mkubwa ambaye ataangalia dada zangu kama watoto wake, kadhalika wale dada zangu watamuona kama ni mama yao, kwa sababu watakuwa hawashindani. Fabinaan ala hadha, pia Jabir bin Abdullah akafanya bidii akamlipia deni babake. Maashara almuslimin, na malaika walikuwa wakimfinika Jabir bin Abdullah, na Jabir bin Abdullah akawa ana huzuni. Bali katika hadith siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokutana na Jabir akamwambia, mali araka munkasira, mbona nakuona baada vita vya Uhud, mbona asema, mbona nakuona umevunjika moyo, hauna raha, si kama zamani, hauna furaha. Faqultu, Jabir akasema, nikamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu, kama unavyojua, istushhida abi, babangu aliuawa katika vita vya Uhud, ambaye tumerudi kutoka hivyo vita. Wataraka iyalan wa dainan, na babangu ameniachia mzigo ya watoto kuwalea wadogo wangu, wa dainan, na ameniachia deni nyingi. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ala ubashiruka bima laqiya Allahu bihi abak, je, nisikueleze babako, nisikubashirie hali ya babako alipokutana na Allah? Wataka nikueleze nani ni nini yaliyojiri babako Abdullah ibn Haram alipokuzungumza na Allah? Qultu bala ya Rasul Allah. Akaambia, kwa nini? Nieleze, nataka kujua. Qala sallallahu alayhi wasallam, ma kallama Allahu ahadan qat illa min warai hijab, hakuna mtu ambaye amezungumza na Allah ila kuna pazia baina yao, wanamsikia Allah lakini hawamuoni. Wa inna Allaha ahya abak fakallamahu kifahan, na babako alipewa uhai na Allah, fakallamahu kifahan, akazungumza naye moja kwa moja bila hijab. Babako alizungumza na Allah bila hijab. Kisha baba Allah jalla jalalu akamwambia babako Abdullah ibn Haram ambaye ameuawa katika vita vya Uhud, ya abdi, mja wangu, tamanna u'tik, tamani unachotaka nikupatie. Umejitolea nafsi yako, mali yako, nguvu zako, wakati wako katika kunusuru dini yangu na ukauawa kwa ajili yangu. Nieleze, tamanna, tamani unachotaka, u'tik, nikupatia. Allah anamwambia moja kwa moja Abdullah ibn Haram. Abdullah ibn Haram akasema, tuhyini, ombi langu mimi unirudishe duniani nipate uhai, fa uqtala qatlatan thaniya, nipate kuuawa mara ya pili ili niweze kupokewa kama nilivyopokewa sasa. Ikiwa kuna kitu natamani, natamani hiyo. Qala Allah, Mwenyezi Mungu akamwambia Abdullah ibn Haram, inni qadaitu annahum la yarji'un, mimi nimepitisha kwamba atakayekufa harudi tena duniani. Ikashuka aya kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun, wala usidhanie kwamba wale ambao waliuawa fi sabilillah, katika njia ya Allah, amwata, kwamba wamekufa, bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun, bali wako katika uhai wanaruzukiwa katika neema ya Allah subhanahu wa ta'ala na pepo yake. Hawa shuhada wanapokufa roho zao huwekwa ndani ya ndege bird, na huyu ndege rangi yake ni kijani, green birds, na huyu ndege anazunguka katika janna sehemu tofauti tofauti, kisha baadaye anarudi pale anapokaa. Na anakaa wapi? Anakaa chini ya chandeliers. Chandeliers ni kama hizi taa kubwa zinazoning'inia. Sasa msikiti huu wa Jamia chandelier yake inaning'inia kutoka dome, imekuwa hanged pale inaning'inia. Lakini hawa ambao roho zao zimewekwa ndani ya hizi ndege ambayo ni kijani, ashuhada, wanaishi katika chandeliers ambayo inaning'inia, it's hanging kutoka arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndo hali ya shuhada. Maashara almuslimin, na Jabir bin Abdullah aliweza kutimiza ahadi ya babake. Katika watu ambao waliuawa katika vita vya Uhud ni Handhala. Handhala kisa yake ni ajib. Huyu Handhala kisa yake ni ajib. Mwanzo kwa sababu ya familia yake.
Handhala huyu babake ni adui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiitwa Amir, bali akatolewa jina Amir al-Fasiq. Na huyo Amir al-Fasiq alikuwa akizunguka na kutaka kuweka njia Mtume Muhammad auawe na kupigwa vita. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza katika Qur'an, yukhrij al-hayya min al-mayyiti wa yukhrij al-mayyita min al-hayy. Utaona mtu hai, yani bimaana imefasiriwa tafsiri, mtu mzuri anazaa mtu muovu. Nabillahi Nuh ambaye ni hai amezaa mtoto muovu ambaye ni kafiri na ni mtume wa Mwenyezi Mungu Nabillahi Nuh. Wa yukhriju almayyita min alhayy, na utakuta mtu ni mayit, ay bimaana yuko katika ukafiri, yuko katika upotofu, anazaa nuru, mtu ambaye anayepewa nuru. Na hii ndo hali ya Nabillahi Ibrahim alayhi salam. Babake hakuwa ni mushrik, hakuwa naabudu sanamu peke yake, bali alikuwa akitengeneza zile sanamu zinazoabudiwa kwa mikono yake, anachonga kisha anapeleka maabad, mahali pa ibada. Lakini Mwenyezi Mungu akajalia katika maji yake, katika watoto wake atapatikana Ibrahim Khalilullah, the friend of Allah, Ibrahim rafiki wa Allah. Maashara almuslimin, na hii ndo hali ya Handhala. Babake alikuwa ni mtu mwovu, lakini kazaliwa yeye ambaye ni Handhala, ghasilul malaika. Katika vita vya Uhud aliuawa na akaoshwa na malaika. Tutaeleza kwa nini. Tuje katika kisa yake, ni ajib kwa sababu ya mke wake. Mke wake aitwa Jamila, na huyu Jamila ni mu'mina, mwanamke aliyemwamini Allah na aliyemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Jamila babake mnamjua ni nani? Babake ni Rasul Munafiqin. Ni nani? Rasul Munafiqin. Naam, nasikia chuchu chuchu. Naam, naam, Salul, lakini jina lake Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Abdullah ibn Ubay ibn Salul ni Rasul Munafiqin. Munafiqin wote wa Madina aliyemuudhi Mtume sana, bali ndo alikuwa kiongozi wao, walikuwa wakimfuata ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Lakini alipata mtoto wa kike na mtoto wa kiume ambao ni waumini. Allah alijalia katika kizazi chake watapatikana watoto wazuri, japokuwa yeye ni mtu mwovu. Miongoni mwa watoto wazuri aliyowazaa ni Abdullah, amemwita kwa jina lake. Sasa mtoto wake aitwa Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Bali alipokufa huyu Rasul Munafiqin, mtoto wake Abdullah alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba nguo yake. Kwa nini? Ili baraka ya nguo zake amfinike, amfunge naye sanda babake ambaye alikuwa ni kiongozi wa munafiqin. Akaletwa msikitini. Alipoletwa msikitini wakajaribu kumswalia, Umar akakataa, akamwambia Rasulullah, usimswalie huyu. Huyu ndo yule aliyerudi na jeshi katika vita vya Uhud ambaye tumeangazia katika darsa zilizopita. Huyu ndo faala kadha wa kadha, huyu ndo aliyemsingizia mke wako Aisha amezini, huyu ndo alifanya hivi, huyu ndo akafanya hivi. Basi Mtume sasa akamwambia Umar, sijakatazwa kumswalia, nipishe nimswalie. Kisha baadaye ikashuka aya, wala tusalli ala ahadin minkum ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri. Ikashuka aya kumkataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwasalia munafiqin. Na katika watoto wa huyo Abdullah ibn Ubay ibn Salul ni binti anajulikana kama Jamila, Jamila binti Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Mtu mwovu lakini amezaa watoto wazuri. Maashara almuslimin, hawa wawili wakaoana, mtoto wa Amir al-Fasiq na mtoto wa Abdullah ibn Ubay ibn Salul Watoto wao wawili wakaoana, Handhala na Jamila. Handhala na Jamila walipokuwa wameoana, harusi, bibi na bwana harusi wameoana. Harusi yao ilipofanyika asubuhi, wakasikia hayya ala aljihad, hayya ala aljihad, munaitwa mwende katika vita vya Uhud. Handhala na ni bwana harusi, amelala na mke wake, na ni mtu ambaye ni sahabi ambaye mke wake ni mu'mina Jamila. Aliposikia hayya, ili hali iko juu ya mke wake, akamaliza haja yake, akavaa haraka haraka nguo kama iko katika hali ya janaba, akakimbia kwenda kuungana na jeshi ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa yuatoka, Jamila akamfuata, akamwambia, sikiza, wewe waenda kupigana, na ukienda kule kuna uwezekano kwamba utaenda utauawa, alafu mimi labda nimepata mimba sijui, baadaye watu watasema mimi nimezaa mwana haramu. Waambie watu kwamba ushalala na mimi, waambie watu kwamba ushalala na mimi, ili baadaye ikitokezea chochote wasiseme kwamba hii mimba si ya Handhala. Angalia mwanamke mu'mina, hataki aibu, hataki tuhuma. Kulikuwa na wafanyikazi pale ambaye mimi nimetoka nimestarehe na mke wangu naenda kupigana jueni. Na naam, ikawa hivyo. Kupitia hiyo tendo la ndoa alibeba mimba, akajaliwa, wakapata kijana anajulikana kama Abdullah. Sasa akawa anaitwa Abdullah ibn Handhala. Huyu Abdullah ibn Handhala babake ni Handhala, mamake ni Jamila, na huyu akawa ni kijana bora katika baada ya masahaba, bali amezikwa Baqi', mahali ambapo masahaba wamezikwa. Na kisa chake tutakuja tutazungumzia siku nyingine, lakini leo tunamwangazia Handhala. Ulama wanasema wa min al-abtali alladhina qutilu fi hadhihi al-ma'rakati al-'azima, katika watu wakubwa watukufu waliouawa katika vita hivi vya Uhud, Handhala ghasilu almalaika, ambaye babake ameoshwa na malaika, wa abuhu Abu Amir al-Fasiq alladhi dhakarna fima madha adawatahu lilislam, na babake anajulikana kama Amir al-Fasiq, Abu Amir al-Fasiq, ambaye uadui wake inajulikana waziwazi kwamba hapendi Uislamu wala Waislamu wala hapendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Handhala alienda kutaka kumuua Sufyan, Abu Sufyan. Alipomwona Abu Sufyan ameongoza jeshi la Quraish, akasema mimi nitapambana na Abu Sufyan ibn Harb. Na katika hali ya mapambano, Abdullah ibn Zubair aeleza, kana an-nasu inhazamu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hatta intaha ba'dhum ila duna al-a'rad ila jabal binahiyati al-Madina thumma raja'u ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam وقد كان حنظلة بن أبي عامر التقى هو وأبو سفيان بن حرب. Yeye na Abu Sufyan ibn Harb wakaanza kupigana, akamshinda nguvu Handhala Abu Sufyan, akamweka chini. Katika hali ya kumweka chini na kupambana naye na kutaka kummaliza, qala falamma sta'lahu Handhala raahu Shaddad ibn al-Aswad. Shaddad ibn al-Aswad alipoona kwamba Abu Sufyan anashindwa nguvu na Handhala, fa'alahu Shaddad bisayfi hatta qatala. Shaddad ibn Saif akaja juu yake na upanga na kumpiga na kumkata mpaka akamuua. Na ilikuwa karibu yeye Handhala ammalize Abu Sufyan. Sasa watu wanamtafuta Handhala, yuwapi? Yuko hai? Amekufa? Kisha akasema sallallahu alayhi wasallam, inna sahibakum Handhala tughassiluhu almalaika fasallu sahibatahu. Nataka muniambie, nataka niwaeleze, huyu Handhala anaoshwa na malaika.
Na huyu ni sahabi ambaye ni katika wafuasi wangu. Tughasiluhu almalaika, malaika wameamua kumuosha. Wasallu sahibata, mimi sielewi kwa nini malaika wanamuosha. Hebu muulizeni mke wake, kwani yuko vipi? Faqalat, akasema kharaja wa huwa junub, alitoka ikiwa katika hali ya janaba, alilala na mimi kisha akaenda, hakujiosha vizuri, alijiosha sehemu, baadhi ya sehemu, huenda ikawa ni sehemu ya siri peke yake alijiosha na tumbo, lakini hakuoga janaba. Lamma sami'a alhai'a, alipokuwa akisikia sauti wakiambiwa twendeni tukapigane. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ndio maana fadhaka qad ghassalathu almalaika, basi ni kwa ajili ya hiyo janaba ndo maana malaika wa Allah wamemuosha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Katika watu ambao waliuawa katika vita vya Uhud ni Amr ibn al-Jamuh. Na Amr ibn al-Jamuh kisa yake pia ni ajib. Hakuwa kama watu wengine, bali yeye amepewa ruhusa na Allah asije katika mapambano ya jihad. Alipewa ruhusa, aliwaambia usije. Kwa nini? Liannahu kana al-a'raj, alikuwa ni kiwete. Kiwete ni yule ambaye ana shida katika mguu mmoja. Sasa jihad inataka mtu kuwa active, kukimbia mbio haraka. Sasa ikiwa mtu guu lake moja ni mbaya ama ni fupi ama maumbile guu lake moja utaona ni nyembamba, haezi kukimbia mpaka atumie fimbo kujisupport, basi mtu kama huyu jihad si lazima kwake. Laisa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raj harajun wala ala al-maridhi haraj. Watu watatu hawa wamepewa ruhusa wasije jihad. Laisa ala al-a'ma haraj, hakuna shida, mtu mwenye alikuwa kipofu amepewa ruhusa asije katika jihad. Wala ala al-a'raj haraj, wala yule ambaye ni kiwete amepewa ruhusa asiende jihad. Wala ala al-maridhi haraj, hata yule aliyekuwa mgonjwa amepewa ruhusa asiende jihad. Sasa yeye ni katika watu ambao Allah amewapatia ruhusa jihad, na alikuwa na watoto wanne wa kiume na walikuwa wakija pamoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waliposikia mwito wa jihad, watoto wake wanne wa kiume wakajiandaa kwenda katika vita vya Uhud, na yeye pia akajiandaa. Watoto wake wakamkataza, wakamwambia inna Allaha azza wa jal qad adharak, Mwenyezi Mungu amekupa udhur, amekupa ruhusa. Faata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faadhina lah, akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwashtaki watoto wake mpaka akapewa ruhusa. Ilikuwaje? Katika Musnad Imam Ahmad, hadithi Abi Qatada radhiyallahu anhu qal ata Amr ibn al-Jamuh ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Abu Qatada alisema Amr ibn al-Jamuh ambaye ni A'raj, ni kiwete, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, araaita in qataltu fi sabilillahi hatta uqtal amshi birijlayya hadhihi sahihatun fil janna wa kanat rijluhu arja. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na'am. Akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Qatada asema Amr ibn al-Jamuh alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, nikienda kupigana fi sabilillah, katika njia ya Allah, mpaka nikauawa nikafa, amshi birijlayya hadhihi sahihatan fil janna, nikiingia janna bado nitakuwa kiwete ama nitakuwa nikitembea vile vile? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia naam, miguu yako itakuwa sawa ukiingia janna. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwona akitembea na guu moja baya, akamwambia huyu Qala faqatalahu yawma Uhud, akaona ameuawa. Famarra alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akapita mbele ya mwili wake akasema, kaanni anzuru ilayka tamshi birijlika hadhihi sahihatan fil janna, kana kwamba namuona huyu yuatembea akikimbia katika janna na miguu yake miwili ikiwa imekuwa sawa. Maashara almuslimin, katika undani katika vita vya Uhud ilipofika, akasema ya Rasulullah, man qutila alyawma dakhala aljanna, ikiwa mtu atakufa leo katika vita vya Uhud, katika mapambano, dakhala aljanna, ataingia peponi? Qala na'am, akamwambia na'am, bila shaka. Qala walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa Allah, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu imo ndani ya mikono yake, la arji'u ila ahli hatta adkhula aljanna, wallahi na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, leo hii mimi sirudi kwa familia yangu mpaka niuawe kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala lahu Umar bin Khattab, Umar bin Khattab akamwambia, ya Amr, ewe Amr, la ta'alla ala Allah, usiamwapie Mwenyezi Mungu kumwambia utafanya hivi na hivi, usiseme hivyo, wamwapie Mwenyezi Mungu kwamba lazima kufanya hivyo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mahlan ya Umar, akamwambia tulia Umar, wamjua huu nani? Huu ni Amr ibn al-Jamuh. Qala mahlan ya Umar, tulia Umar, usiwe mkali, kwa sababu ameapa kwa Allah ya kwamba ya Rabbi, mimi sirudi leo mpaka niuawe, wallahi nakuapia ya Allah. Sasa hii ataka Umar akasema hii ni kama ambaye anamkosea heshima Mwenyezi Mungu. Lakini aliposema hivyo Umar kumkanya, akamwambia ya Amr, la taalla ala Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mahlan ya Umar, emu tulia Umar, fa inna minhum, kuna miongoni mwa hawa waliokuja katika vita vya Uhud, man law aqsama ala Allahi la abarrah, ni watu ambao wakimwapia Allah, ya Allah, wallahi utanifanyia hivi leo, Mwenyezi Mungu akwambia sawa, nitakufanyia. Kuna watu wamefika daraja hiyo. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, minhum Amr ibn al-Jamuh, miongoni mwa wale ambao akimwapia Allah, wallahi ya Allah utanifanyia hivi, Mwenyezi Mungu anamtimizia. Akamwambia miongoni mwa watu waliofika daraja hiyo ni Amr ibn al-Jamuh, yakhudhu fil jannati bi'arajati, ameingia mwanzo katika pepo na utamwona kama ni kiwete, lakini baadaye anatembea vizuri. Hadha Amr ibn al-Jamuh. Labda nifafanue hii nukta ya Amr ibn al-Jamuh aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inna minhum man law aqsama ala Allah la abarra, kuna watu ambao wakimwapia Allah, Allah anatimiza kiapo chao. Je, wajua ya kwamba kuna watu wanaishi na sisi, wakimwomba Allah, Allah anakubali dua zao? Watu ambao wako karibu na Allah. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, saa zingine ukimwona huenda ukamdharau. Rubba ash'ath aghbar law aqsama ala Allah la abarra, huenda ukamwona mtu nyele zake, mavazi yake, miguu yake, ukasema ah. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, madfu'un bil abwab, watu wana fulani yaja, funga mlango asione kama niko huko ndani. Watu wakipita, funga asinione, funga sitaki anisumbue. Madfu'un bil abwab, watu wanafunga mlango mbele ya uso wao ili wasiingie ndani, lakini watu hawajui hawa daraja gani wako naye kwa Allah. Law aqsama ala Allah la abar, akimwapia Allah hivi akisema wallahi mimi nitaenda haji mwaka huu na hana kitu, Allah tamjalia aende. Kuna watu wamefika daraja hiyo ya imani. Bali katika visa mashhur katika Madina, mmoja katika salaf kama sijakosea ni Muhammad ibn Munkadir, alikuwa katika mji wa Madina, kulikosekana mvua miaka mingi, muda mrefu. Watu wakatoka wakiomba, wakiswali. Siku moja sema nilichelewa msikitini, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaingia.
Kaingia mtu akaswali katika raudha. Raudha ikaribu na nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaswali, kisha akanyonyoa mkono wake. Akasema, wa ya Rab, wallahi utatushukishia mvua kwa ahadi niliyokuwekea mimi nimetimiza. Wallahi ya Allah utatushukishia mvua na kuapia. Saa hiyo hiyo mvua ikashuka. Katika hali kama hiyo, huyu akataka kujua huyu ni nani na ni ahadi gani ameingia na Allah na ni siri gani baina yeye na Allah. Basi wakatoka. Alipotoka akamfuata nyuma, akamwona ameingia nyumbani kwake, akajua nyumba ndo ile, akarudi. Usiku hata alishindwa kulala. Akiamka asubuhi, ongojea wakati jua mwangaza, akienda ile nyumba, akiangalia yule mtu si katika ulama wa Madina, wala si katika watu ambao wako katika msikiti wa Mtume wanasomesha ilmu, wala si imamu. Akashindwa kujua, akamwambia huyu, yani yeye amemwapia Allah, hebu nataka kujua siri yake nini. Akifika karibu, kumbe ni blacksmith. Unajua blacksmith wale watu ukienda, the best example naweza kupatia ni kuna mahali ya jua kali watu wanapiga sufuria kutengeneza, hizo ndo ilikuwa kazi yake. Yule akaja akamwambia, mimi jana nilikuwa msikiti wa Mtume. Akampokea, karibu Sheikh. Akaambia, nafurahi umenipokea vizuri, lakini nilikuwa katika msikiti jana usiku na tumekosa mvua, sote tumeomba, lakini wewe ukamwapia Allah, wallahi utatushukishia mvua leo. Allah akashukisha mvua hiyo hiyo. Tena ukasema, ya Rabbi, kwa siri iliyoko baina yangu na yako utatushukishia mvua wallahi. Ikhwani fillah, Mwenyezi Mungu alishukisha mvua. Akaambia, maadamu nilishuhudia, mimi sitaki mengi, nataka uniambie uko na siri gani na Allah, nataka kujua. Yule akakasirika, akaona amefedheheka, siri yake itajulikana. Akaambia, uonaje uje kesho? Akaambia, sawa, nitakuja kesho. Akaenda, siku inayofuata akaja. Alipokuja akaona nyumba imefungwa, akagonga akagonga, hafungulii. Yule jirani akamuuliza, yuko wapi huyu mtu? Akamwambia, huyu kuna mtu amemuudhi, sijui ni nani, Mwenyezi Mungu asimjaze kheri huyo. Hatujawahi kupata jirani mzuri kama huyu. Amekuja ametuhaga, ametuambia yuhama ghafla, na hatujawahi kupata jirani. Asema mpaka leo sijamuona na mpaka leo sijajua ni siri gani baina yeye na Allah. Kwa hivyo ikhwani fillah, kuna watu ambao ukiangalia mandhari yao, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, utawadharau, lakini mbele ya Allah wana cheo, wana daraja. Sasa hii inataka ikutia hofu ndani ya moyo wako. Usiwahi kumheshimu mtu eti kwa sababu ana pesa. Usiwahi kumtukuza mtu eti kwa sababu ana cheo. Huwa wewe mtukuze mtu kulingana na khairi anazozifanya. Kama ni tajiri, ikiwa yuwafanya khairat, yuwafanya sadaka, mtukuze. Lakini kama huu ni tajiri na yuwafanya ufisadi katika ardhi, kwa nini umheshimu, mtukuze? Maadamu anampiga vita Allah, hatumheshimu. Awe ni kiongozi, ana cheo, anahudumia waumini, anahudumia nchi yake, anahudumia dini ya Allah, tutampatia heshima. Lakini just because wewe ni kiongozi tukupatie daraja, la, wewe unamtukuza mtu katika moyo wako. Kidunia, akija mtu ana cheo utampokea vizuri kulingana na heshima yake, lakini katika moyo wako usimpatie daraja ya juu unless awe ni mu'min ambaye yafanya mambo mazuri. Na ndio maana hutakikani kuudhi mwanadamu, kwa sababu hujui ni nani kati yao ndo rafiki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na rafiki wa Allah huwezi kuwajua, hawana alama katika uso, wala hawavai mavazi aina fulani, la, Ni kama watu wengine. Na ukifanya uadui na huyu mtu na ukamuudhi, ujue ya kwamba Allah atakukasirikia. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba Allah yuwaonya tusiwakosee hao waja wake ambao hakuna anayewajua isipokuwa yeye. Asema sallallahu alaihi wasallam, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, yule ambaye atakayemuudhi walii wangu, rafiki yangu wa karibu, basi ajue kuna vita baina mimi na yeye. Bali ulama wengine wanasema huyu aliyemuudhi walii wa Allah akifufuliwa siku ya Kiyama, akitoka kaburini, anapewa silaha, anaambia leo wewe unapambana na Allah, chukua. Na ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikhwani fillah, nimerefusha nukta hii, lakini funzo sitaki itupite. Amr ibn Jamuh alikuwa ni kiwete. Wamdharau mtu kwa macho yako kwa sababu ya upungufu ya maumbile yake, ima ni mfupi, ama hana mguu, ama ni kipofu, au ni mtu ni maskini, au ni mtu ambaye unamdharau kwa rangi yake, lakini labda ni rafiki wa Allah. Na Amr ibn Jamuh akisema wallahi leo mimi sirudi, leo mimi ni shahid. Umar anambia we taratibu. Mtume akamwambia la, achana naye, huyu si katika wale unaofikiria. Akamwambia mahlan ya Umar, Umar hebu tulia, humjui huyu mbele ya macho ya Allah ni nani. Akamwambia fa inna minhum, miongoni mwa watu, man law aqsama ala Allahi la abarrah, akiapa kwa Allah Mwenyezi Mungu anamtimizia. Yadaiwa deni, kesho yatakana alipe, na mpaka sasa hajapata. Na yule mwenye kumdai mwambia nitakuletea kesho, ndo deadline, utaniletea pesa, na hana hizo pesa. Asema wallahi nitakuletea. Allah atamjalia aweze kulipa, lakini si kila mja. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni nani? Minhum Amr ibn al-Jamuh, miongoni mwa watu ambao wakiapa Allah anaitikia mwito wao ni Amr ibn al-Jamuh. Huyo Amr ibn al-Jamuh kisa yake kuna moja nitataja kwa sababu ya wakati, kisa chake. Bani Salama ambaye ni katika Ansar waliulizwa, man sayyidukum ya Bani Salama, nani kiongozi wenu? Wakasema sisi kiongozi wetu ni Jadd ibn Qais, ala annahu nubakhiluhu, ni kiongozi wetu lakini ana aibu moja ya Rasulullah, ni mchoyo, ni mchoyo ajabu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, wa ayu da'in adwa min albukhl, kuna maradhi gani mbaya kuliko ubakhili, uchoyo? Hakuna maradhi mbaya kama ubakhili. Mtu akiwa ni bakhil haendelei katika nafsi yake wala haendelezi watu wengine. Akiwa ni bakhil anazo na haezi kufurahisha watoto wake wala mke wake. Akiwa bakhil watu wote wanamwona anazo, lakini katika mavazi yake ukimwona utafikiri ni maskini kama wewe. Kisha Mtume akasema, kwa nini mumwache Jadd ibn Qais kama ni bakhili awe kiongozi wenu? Wa ayu da'in adwa min al-buhl, kuna maradhi gani mbaya kuliko uchoyo? Hakuna. Bal sayyidukum Amr ibn al-Jamuh, kiongozi wenu ni Amr ibn al-Jamuh, alikuwa kiongozi wa Bani Salama. Na katika riwaya Tahawia, baadaye alipokufa akachaguliwa Bishr ibn al-Bara, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayyidukum Bishr ibn al-Bara ibn Ma'rur. Baada ya Amr ibn Jamuh kufa akachaguliwa. Kumalizia, katika watu ambao waliouawa katika vita vya Uhud ni Al-Usairim. Al-Usairim ni kisa chake pia ni cha kustaajabisha. Huyu ni mtu ambaye ameingia janna, hajawahi kuswali wala kufunga. Ameingia janna moja kwa moja, wala hajawahi kuswali wala kufunga. Huyu Amr ibn Thabit radhiyallahu anhu, ambaye anajulikana kama Usairim al-Ansari, Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake walipoingia katika Uislamu, aliwakataza na akawa yuambia msiingie katika Uislamu. Falamma kana yawma Uhud, ilipofika siku ya Uhud, qadhafa Allahu al-islama fi qalbihi lilhusna allati sabaqat lahu minhu subhanahu wa ta'ala. Ilipofika siku ya Uhud, for some reason roho yake ikalainika, akasema mimi natamani niwe Muislamu. Fa aslama, akasilimu, akatamka shahada. Wa akhadha saifa, wakachukua upanga wake. Walahiqa bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akaenda kwa Mtume sallam na kuanza kupigana na Quraysh. Faqatala faathbatathu aljirah, akauawa, akapigana na mpaka akawa ni mwenye kukatwakatwa kwa vidonda, baadaye akafa. Na katika hali hiyo watu wakizunguka Banu Abdul Ashhal wakizunguka wakitafuta watu wao, fawajadu al-Usairima wa bihi ramaqun yasir, wakamwona al-Usairim wakashtuka, ili hali nafsi yake inatoka, imebakia kidogo nafsi yake katika pumzi zake za mwisho. Wakashtuka wakasema, ndiye ama siye? Huu ni Amr ibn Thabit al-Usairim. Faqalu wallahi inna hadha al-Usairim ma jaa bihi, huu ni Usairim, lakini nini kilichomleta? Laqad kana yaba alaina alislam, alikuwa kitukataza sisi kuwa Waislamu. Thumma saluhu ma alladhi jaa bik, hebu muulizeni ni nini kilichomleta. Ahadabun ala qaumik am raghbatin fil islam, imekuleta kwa sababu sisi kabila yako tumekuja pamoja na Mtume ukasema wacha ni support kabila yangu, ama umekuja kwa sababu wataka Uislamu? Faqala bal raghbatan fil islam, bali nimekuja kwa sababu ya Uislamu. Amantu billahi wa rasuli wa aslamtu, asema nimemwamini Allah na mtume wake nimesilimu. Thumma qataltu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikaja katika mapambano nikapigana na nikawa katika safu ya Waislamu. Hata asabani ma tarum, mpaka mkaniona hivi nilivyofikiwa, yote yamenifikia katika mapambano. Katika hali ya kuzungumza akatamka shahada akafa. Fadhakala lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kabila yake, familia yake, ya Rasulullah, unamkumbuka Amr ibn Thabit? Akamwambia naam. Al-Usairim akamwambia naam, alikuwa hapendi Uislamu. Akamwambia Rasulullah, amekuja amesema yeye ni Muislamu, akaingia akauawa na amekufa. Just for few hours amekuwa Muislamu, masaa manne au matano, few hours. Sasa mtu amekuwa Muislamu for 2, 3, 4 hours, inatosha ingie janna? Akasema sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadith sahih fi Musnad Imam Ahmad, innahu min ahli aljanna. Allahu akbar, yuko katika janna. Abu Huraira akasema, walam yusalli lillahi salatan qat, hajawahi kuswali hata swala moja wala kufunga, lakini amejaliwa kuingia janna. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, ni fadla Mwenyezi Mungu humpatia anayetaka. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe janna na sisi. Abdu Amr ibn Thabit al-Usairim hajawahi kuswali wala hajawahi kufunga, lakini alienda katika mapambano akawa Mwislamu kwa masaa manne au matano peke yake, just 4 hours 5 hours peke yake, Muslim. Akauawa, bal akawa katika shuhada, na shuhada ni katika daraja ya juu ya waumini, kwa sababu tunasema ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Insha Allah bado tunaendelea na msururu ya kutaja visa vya masahaba ambao waliouawa katika vita vya Uhud, miongoni mwao wakiwa ni Hamza, bado hatujamzungumzia, na Mus'ab ibn Umair bado hatujamzungumzia. Kuna wengine wengi. Leo tumemzungumzia Abdullah Amr ibn Thabit al-Usairim ambaye amekuwa Mwislamu kwa masaa machache. Kadhalika tumemzungumzia sahabi ambaye ni kiwete, Ambaye akiapa kwa Allah Mwenyezi Mungu anaitikia kiapo chake, na alikuwa ni kiwete, ambaye ni Amr ibn al-Jamuh. Kadhalika tumemwangazia sahabi ambaye alioshwa na malaika kwa sababu alikuwa katika hali ya janaba, naye ni nani? Handhala. Jina zuri wa Handhala. Ukipata mtoto wa kiume waweza kumwita Handhala, jina zuri sana. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma habbib ilayna aliman وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.